Bwana, mkataba wa miaka 5, mkataba miwili kwa pamoja nasainiwa leo. Hao ndio Da Young Africans bwana, mabingwa wa Tanzania bara na wawakilishi wa nchi sasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na juzi wakimpiga mtu goli 4. Lazima tuwakumbushe, unajua lazima tukumbushane bwana. Na Mayele akitia goli 3 kambani, hat-trick, na kama mlivyoona aliondoka na mpira, na ule mpira anao, na amesema kwamba anawasubiri tena mechi ya marudiano apige zingine. Zoezi ndio linaendelea la kusaini mikataba hiyo, na mikataba kama hii inanona, na uwanjani mkiwa mnapata ushindi kama vile. Naam. Na glass tusiondoe, eh? Anasema glass kidogo zinawazingazinga. Wanataka Watanzania waone haya mambo hadharani. Sawa. Namuona Patrick wanabadilishana mikataba ile na mwanasheria mwenzie Davis. Asante. Mkataba wa pili nao unasainiwa. Mikataba miwili kwa pamoja. Thamani kama tulivyosema ni zaidi ya bilioni 10.9. Wa kwanza ule una thamani ya bilioni 9.1 na wa pili una thamani ya shilingi bilioni 1.8. Sasa ni mzigo mrefu kidogo, sio mchezo mchezo. Na kumbukeni, tuwakumbushe tu GSM wamekuwa wakifadhili pia na timu nyingine. Kama mtaona Coastal Union wanavaa jezi zimeandikwa Coconut. Bidhaa ile kutoka GSM. Kwa hiyo GSM wamekuja kuleta mchango wao mkubwa kabisa katika mpira wa nchi hii. Na GSM wamekuja kuleta chachu kubwa ndani ya Young Africans. Huwezi ukayataja mafanikio ya Young Africans bila kuitaja GSM. Na ndio official kabisa anayeuza jezi za Young Africans. Jezi kali kabisa. Yapata kutokea.
Na zinafika kwa wakati.
Na zinafika kwa wakati. Ni jezi ambazo wenyewe mnafahamu Young Africans kwa miaka 3 mfululizo jezi zao zinafika kwa wakati, watu wanazivaa, hakuna maneno. Kuna sijui zimechelewa wapi, sijui zimechelewa, kuna vita Ukraine, sijui wapi. Vita vinapiganwa siku zote tu. Naona bwana Kaniki bwana. Rafiki yangu Kaniki namuona pale. Nafuatilia kwa makini kabisa. Naam, bwana, mikataba ndio hii hapa kama mnavyoiona. Young Africans na GSM, mambo safi. Nategemea ndio vichwa vya habari vya kesho hiyo. Yanga na GSM, mambo safi. Naona bwana. Asubuhi pale kwenye magazeti pale mimi nitayasoma tu pale. Kesho hiyo. Mengine yataanza mapema leo leo. Mitandao ya kijamii. Sawa. Mani tunawashukuru sana. Kazi nzuri. Sasa kama kutakuwa na maswali, President unaniruhusu turuhusu maswali kidogo mawili matatu? Ndio. Kama kuna mtu ana swali lolote lile, tunamkaribisha aweze kuuliza. Uwanja uko huru. Ni ishara kwamba wameelewa na maelezo yenu yamenyoka. Tutumie nafasi hii kuwashukuru sana kusema kweli viongozi wa Young Africans ambao jana mlikuwa kule Zanzibar, mlikuwa nyumbani kwa rais mstaafu wa Zanzibar, Dr. Shein, na mkamkabidhi uzi wake yeye na familia pale. Uzi huu hatari kwenda mbali. Sasa jamani, baada ya kusema hayo, sisi shughuli tumeimaliza. Kinachofuata kesho, Young Africans wako uwanjani wanacheza na Mtibwa. Mechi ni saa 1 usiku pale kwa Mkapa. Kuna big surprise mtaiona kesho. Mimi sitaki kusema, lakini surprise hiyo itakuwa kesho pale kwa Mkapa.
Sawa jamani? Big big surprise kesho. President, tunakuruhusu sasa kaendelea na majukumu mengine.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original, yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ile ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana tena. Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.